Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Spika wa Bunge Job Ndugai ametaka marekebisho mbalimbali ya sera, kanuni, miongozo na sheria yaliyofanyika nchini yahamasishe uzalishaji zaidi na ongezeko katika biashara ya madini. Akifungua maonyesho ya madini katika viwanja vya Bunge Jumapili Mei 26, 2019, Spika amesema serikali kwa nyakati tofauti imekuwa ikifanya mabadiliko katika sera, sheria, kanuni na miongozo ya kusimamia sekta ya madini.
Serikali kwa nyakati tofauti imekuwa ikifanya mabadiliko katika sera, sheria, kanuni, miongozo ya kusimamia sekta ya madini kwa nia ya kuboresha. Yote haya yamekuwa yakifanyika kwa nia njema ili kuhakikisha kuwa taifa na wadau wananufaika na shughuli za madini. Tukijua madini yakishachimbwa yakaondoka hayarudi tena. Kwa hiyo nyote ni mashuhuda wa hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa na bunge letu katika wakati mbalimbali kupitisha marekebisho ya sheria ambayo yanalenga kuondoa kodi za zuio za asilimia 5 kwa wachimbaji wadogo ili kuwapa moyo, lakini pia kuondoa kodi ya ongezeko la thamani ya asilimia 18 kwenye madini. Ni vizuri hatua hizo zikahamasisha uzalishaji zaidi wa madini na ongezeko katika biashara ya madini. Na tunaamini kabisa kwamba kuondoa kodi hizo kutaondoa magendo katika madini, ambapo baadhi ya nchi jirani zimekuwa zikijinasibu kuwa wauzaji wakubwa wa madini ambayo chanzo chake ni Tanzania. Taifa letu ni changa na linahitaji kusonga mbele, hivyo ni muhimu kuhakikisha kuwa rasilimali madini tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu inasimamiwa na kuendeshwa ipasavyo.
Naye katibu mtendaji Profesa Shukrani Manya amesema kumekuwa na ongezeko kubwa la dhahabu inayoingia katika masoko hayo kuliko wakati wowote.
Nachoshukuru tu ni kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe analisimamia jambo hili kwa karibu na maagizo yake yote yametekelezwa vizuri kiasi kwamba sasa hivi tunayo masoko zaidi ya 22 yaliyoanzishwa mahali mahali. Na kitu ambacho hata sisi wenyewe tunaosimamia sekta kimetushangaza ni kwamba mwitikio kutoka kwa wachimbaji umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba tunaona mifano ya masoko kama ya Chunya, ya Geita, ya Mwanza. Ni kweli kwamba matokeo ya kufanya hivyo, dhahabu nyingi imeingia sokoni, imeuzwa kwa wingi kuliko wakati mwingine wowote ule katika kipindi hicho, kwa maana ya kwamba ndani ya mwezi mmoja, ukitoa kipindi cha mwezi mmoja kabla ya soko na baada ya kuanzishwa masoko, tumeona kwamba bidhaa nyingi imekuja sokoni. Na kwa jinsi hiyo maana yake ni kwamba serikali inaendelea kupata halali yake, tozo zile za mrabaha pamoja na ada ya ukaguzi pamoja na ile ada ya ushuru wa huduma ambayo ndio sasa zinazotozwa peke yake kwa mchimbaji mdogo.
Subscribe MCL Digital.